Mmoja katika banda letu la TFS humu ndani kuna mama wa kikundi kutoka Tabora wa mizinga ya Mama Samia. Kwa mwezi anapata si chini ya wastani wa milioni 1 na hafanyi kazi muda wote. Anapata nafasi pia ya kufanya malezi kwa familia yake, anapata nafasi ya kwenda kufanya shughuli zingine za kiuchumi na uzalishaji ikiwemo kilimo na nyinginezo, lakini bado anafanya shughuli ya ufugaji nyuki na uzalishaji wa asali na anapata kipato. Mimi niwakaribishe sana vijana ambao hawana ajira. Tunayo nafasi nzuri kupitia mfuko wetu wa misitu, wanaweza wakaomba, ziko fursa mbalimbali, tunauita TAF. Lakini pia kupitia TFS mtaelekezwa pia fursa zilizopo, lakini pia kupitia chuo chetu pekee Tanzania BTI cha ufugaji nyuki kilichoko Tabora, nao pia watakuwa tayari kukusaidia wewe ambaye umehitimu mafunzo ya ufugaji nyuki na uchakataji asali, au hata kama hukusomea mafunzo ya ufugaji nyuki, tunakukaribisha uweze kuja hapa, utaongozwa vizuri na tunaamini utaweza kupata nafasi nzuri ya kuweza kujipatia kipato, lakini pia utaweza kuchangia katika ajira, lakini pia utachangia katika kukuza uchumi wa taifa letu. Lakini mwisho pia niwakaribishe, liko banda lingine la BIVAC au banda la asali. Ni banda ambalo linasimamia mradi wa ufugaji nyuki na uchakataji asali wa taifa, na ambalo pia ni banda ambalo liko chini ya Wizara ya Maliasili. Lakini mwisho, kupitia mamlaka yetu ya wanyamapori, nako pia watapata nafasi ya kutembelea, kujionea wanyama. Inawezekana wengine amemsikia tu simba, amemsikia tu twiga, pundamilia na wanyama wengine wa porini. Utakapokuja Sabasaba, ukitembelea banda la Wizara ya Maliasili, basi kwa hakika itakuwa ni wakati mzuri na fursa kwako kuweza pia kujionea kwa karibu zaidi wanyama wetu hawa.